Kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 imetangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania bara kwa mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba hiyo, utoaji wa fomu utaanza tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, na kuanzia tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 ni utoaji wa fomu za wagombea wa ubunge na udiwani, na uteuzi utafanyika tarehe 27 Agosti 2025. Tume inapenda kuhakikishia kwamba katika kipindi cha utoaji wa fomu za uteuzi na siku ya uteuzi wa wagombea, tutasimamia katiba, sheria na kanuni ili kuhakikisha kila mwenye sifa ya kugombea anapata haki ya kupewa fomu na kuteuliwa pale atakapotimiza masharti ya uteuzi. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi, kipindi cha kampeni za uchaguzi kitaanza tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kwa Tanzania bara, na kuanzia tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Kipindi cha kampeni hutumiwa na mgombea, chama cha siasa au mwanachama aliyeidhinishwa kunadi wagombea, kuelezea sera na ilani za uchaguzi ili wananchi waweze kufanya maamuzi tarehe itakapofika. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inahakikishia kuwepo kwa uwanja sawa kwa vyama vyote wakati wa kampeni kwa kuhakikisha kila chama kinafanya mikutano yake kwa mujibu wa ratiba itakayokuwa imepitishwa na kamati ya ratiba ngazi ya taifa inayoratibu ratiba ya kampeni ya wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kamati ya jimbo inayoratibu ratiba ya wagombea wa ubunge na kamati ya kata inayoratibu ratiba ya wagombea udiwani. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kipindi cha kampeni kunakuwa na joto kali la siasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.